Huyu kijana, umefanya biashara ya nguo? Hapana. Ninaona una nyota sana ya biashara ya nguo. Unafanya nini? Unajishughulisha na nini? Kilimo. Unaona sasa kwa namna hii. Nyota yake iko kwenye nini? Kwenye biashara. Unaelewa kanisa? Ila yeye analima. Kuna uwezekano mkubwa asifanikiwe kwa kiwango kinachotakiwa kwa sababu hiki anachokifanya hakiendani na nyota yake. Nyota yake iko kwenye biashara. Nisikilizeni vizuri, sio kila mtu nyota yake iko kwenye kila kitu unachokifanya. Lazima ifike hatua muulize Mungu, nyota yangu mimi iko wapi? Kwa sababu kuna watu wengine nyota zao ziko sehemu nyingine. Huyu nyota yake naiona kwenye biashara. Kijana wangu, tafuta mtaji, sawa, halafu fanya biashara. Hili neno nakwambia leo, watu watakushangaa, watu watashangaa. Yaani tafuta mtaji hata mdogo, anza tu biashara chako chochote cha nguo. Sasa wewe amini tu, inawezekana. Amen. Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo si kana kwamba hayawezekani. Hawa watu waliamini wakaweka wagonjwa, yaani kivuli kipite, kivuli kipite. Imagine imani, angalia imani, kivuli kipite kwa wale wagonjwa, wakaamini kwamba watapona. Hakuna mahali imeandikwa. Yule binti akaamini, nikigusa pindo la vazi la Yesu ninapona. Aliamini, hakuna mahali imeandikwa tuguse vazi la mtumishi wala vazi la Yesu, lakini aliamini, nikigusa pindo la vazi la Yesu nafanya nini? Napona. Wale watu waliopona waliamini kwamba wakiingia kwenye kisima cha uponyaji wanafanya nini? Nataka uamini kwamba naweza nikawa na biashara yangu, naweza nikamiliki bajaji ya kwangu, naweza nikamiliki gari ya kwangu, naweza nikamiliki fedha za kwangu, naweza nikamiliki nyumba ya kwangu, naweza nikafanya kila kitu na kikafanikiwa, kwa sababu nina imani. Nina imani. Watu wenye imani anaweza akaamini kwamba ninaweza nikaolewa na mtu mzuri na mtu mkubwa na mtu mwenye fedha na mtu aliyefanikiwa na ana ikatokea, kwa sababu ana imani. Ila asiyekuwa na imani hawezi kuamini. Kwa nini? Kwa sababu hutegemea akili zake mwenyewe. Biblia inasemaje? Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe, mwache Mungu afanye kitu, wewe amini tu. Amen, amen, haleluya. Wangapi wanaamini sasa? Mimi ni mtu ambaye ninaamini chochote kile naweza kukifanya. Ninaamini naweza kufanya chochote, chochote naweza kufanya. Ninaamini, ila ni kwa sababu kuna mtu alikuwa ananifundisha kuamini. Kuamini ndilo somo tumeliacha nyuma, lakini ndilo somo linafanikisha watu sana. Utaona miujiza itakayotokea leo. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuwa umeshaamini, shetani mwenyewe anaanza kukuogopa, anakuogopa. Kwa sababu shetani anaogopa watu wenye imani, anaogopa watu wenye imani, haogopi watu wanaosali, anaogopa watu wenye imani. Amen, haleluya. Wangapi wana imani tena? Wangapi wana imani sasa? Wangapi ambao fahamu yako naona imegeuka sasa, kwamba sasa niko tayari, niko tayari kupokea ndoa yangu mpya, niko tayari kupokea maisha yangu mapya, niko tayari kupokea utajiri, niko tayari kufanikiwa, niko tayari kupokea watoto, niko tayari kupokea kile ambacho Mungu amekiagiza kwenye maisha yangu. Naomba punga mkono wako, punga mkono wako kama unaamini, kama unaamini punga mkono wako. Raba sana, asante Roho Mtakatifu, watoto wako wote wanaamini sasa, watoto wanaamini sasa. Alafu ukiwa umenyanyua mkono wako mmoja juu, nifundishe maneno haya. Roho Mtakatifu anaanza kazi. Imani ni kuwa na uhakika, imani ni kuwa na uhakika, imani ni kuwa na uhakika, imani ni kuwa na uhakika. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaamini ya kuwa wewe Yesu hakuna jambo lolote linalokushinda. Ninaamini mbinguni na hata duniani hakuna kitu chochote kinachokushinda. Ninaomba sasa kwa imani niliyoko nayo, shetani na majini na kazi zao na mipango yao iliyotumwa kwenye maisha yangu ili kuzuia mafanikio yangu, kuanzia sasa iniachie. Yes. Redosi twadia shatele masika le masaya. Nimesema kila mapepo yaliyokuzuia.